حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمد الشاكرين لنعمه، المثنين له، القابلين عليه، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد رحمة الله المهداة للعالمين، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، baada kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala, akumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiendeleza darsa ya tafsir baada ya kusimama kwa wiki kadhaa kwa dhurufu za safari, tulikuwa tunaendelea na Suratul Jinn na tulifika katika aya ya pili katika sura kama hii, baada ya kueleza kuwa Suratul Jinn ndio sura ama ni sura makia. Tukaeleza hikaya yake namna gani walikutana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama wakapata kusikiliza Qur'ani kutoka kwake. Qul uhiya ilayya, ikianza na qul, tumesema ni moja katika sura tano ambazo kwamba zimeanza na qul katika Al-Qur'an Al-Karim. Qul, waambie ewe Mtume, uhiya ilayya, nimeteremshiwa wahi. Nimeteremshiwa wahi wa nini? Akataja jambo la kwanza, annahu istama'a nafarun min aljin. Lakini si hilo peke yake, kuna na mengine katika sura hii hii, uhiya ilayhi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tutakuja kuyaona huko mbele, ikiwemo wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada na mengineyo. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljin, wa kipote katika majini. Tukasema nafar ni kati ya 3 mpaka 10 katika lugha ya Kiarabu, yani hawakuwa idadi kubwa majini kama wale. Lakini vile vile tukaeleza tofauti ya samia na istamaa. Tukasema neno la Kiarabu katika jengo lake kukiongezeka herufi kunaongezeka vile vile maana. Na maana istamaa ni kusikiliza kwa makini na kupata kujua kipi kinachosomwa ama kinachosemwa. Na istamaa nafarun min aljin, na tukasema jin ni viumbe viko kabla yetu, eh? Na baadhi ya maulama wametaja kwa kabla yao kulikuwa na viumbe vingine alhin na albin, lakini viliisha na vikapotea. Ama jin bado wapo. Faqalu, wakasema inna sami'na qur'anan ajaba, hakika sisi tumesikia Qur'ani ya kimaajabu. Hapa ndipo tulipofika. Qur'ani ya kimaajabu katika kila kitu, katika lugha, maana wameshindwa Waarabu kuleta mfano wake. Qur'ani ya kimaajabu katika tiba, Qur'ani ya kimaajabu katika kuongoza, Qur'ani ya kimaajabu katika kila upande. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaisifu kwa neno ajaba. Hakusema Qur'anan ajiba, anasema Qur'anan ajaba. Na nini maana ya ajab kilugha? Ajab kilugha inaitwa masdar. Na masdar inapokuja kama sifa inakuwa ina maana ya mubalagha, kuongeza sana katika kule kusifu. Yani ukisema rajulun adilun, mtu muadilifu, tofauti na ukisema rajulun adlun. Zote zinamaanisha uadilifu, lakini adlun kwa sababu imekuja ni masdar, ina mubalagha, kuzidi katika ile sifa ya uadilifu. Ukisema mtu ni saim, ni mwenye kupenda kufunga, rajulun saim kwa ismul fa'il, Lakini ukitaka kujulisha ziada katika ile sifa unasema rajulun sawm kwa masdar.
Angalia katika surati Yusuf, Mwenyezi Mungu atuambia nini? Wajau ala qamisihi bidamin kadhib. Hakusema kadhib, kadhib, damu ya urongo, kwa sababu ni mubalagha katika kuisifu ile damu katika urongo wake, na wao kumdanganya baba yao kuwa ni damu ya mbwa mwitu ama ni damu ya Sayyidina Yusuf kwa athari ya kuliwa na mbwa mwitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupa picha ile kwa masdar bidamin kadhib. Kwa hivyo Qur'anan ajaba imekuja kwa masdar kutuonesha kiwango cha juu kilioko cha maajabu katika kitabu kama hichi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika maajabu makubwa zaidi ya Qur'ani, yahdi, aya inayofuatia, yahdi ila rushdi, kwa sababu mara nyingi tunaghafilika. Kuna watu wanachukulia Qur'ani ni kitabu tabarruk, ni kitabu cha kutabaruku. Kuna wengine wanachukulia Qur'ani ni kitabu tadawi, kitabu cha kujitibu. Kuna wengine wanachukua Qur'ani ni kitabu cha kuomboleza. Yani kila mmoja ana mtizamo wake. Kwa hivyo yule ambaye kwamba anachukulia Qur'ani ni kitabu cha tabarruk, mashallah, akinunua gari mpya atakwambia bana, niangalie msahafu mmoja hivi mdogo mdogo, nataka kukuweka katika dashboard. Yule mwenye kujenga nyumba atakwambia nataka kitu cha kwanza kiingie katika nyumba yangu nini? Msahafu, ni tabaruku na kitabu na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo zuri, si baya. Lakini kuna la muhimu zaidi. Sasa wewe umechukua msahafu, je, umeongoka na msahafu ule ama umeweka tu katika gari? Yule aliyoko nyuma yako akikupigia honi ushamtukana, na huo msahafu ulioko mbele yako ndani umeambiwa nini? La yuhibbu Allahu aljahra bisu'i min alqawl, Mwenyezi Mungu hapendi maneno machafu. Wewe umetukana na msahafu uko mbele yako, hidayah hujaipata ya maneno ya Mwenyezi Mungu. Unaona? Unatembea, umeona mwanamke anatembea nusu uchi, umemkodolea macho unamtazama. Na hiyo Qur'an, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, waambie waumini wafumbe macho yao. Kwa hivyo tabaruk si makosa kutabaruku na maneno ya Mwenyezi Mungu na kitabu cha Mwenyezi Mungu, lakini kwa daraja ya kwanza iwe ni hidayah, yahdi ila rushd. Wengine wamefanya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kitabu cha tadawi, cha kujitibu, na si makosa. Naam, Qur'an ni shifa, Qur'ani ni tiba, ukimsomea mgonjwa anapata kupona, lakini ni hidayah kabla iwe ni tiba. Sasa mtu haisomi kabisa, mwaka mzima hajaigusa, siku zile amezidiwa, utasikia shekhe mzuri yupi katika kusoma, katika kufanya ruqya. Wengine wamechukua ni kitabu cha, wamekifungamanisha na kifo. Yani wakati kuna kifo utasikia kusomwe Qur'ani. Yani imefika kiwango, angalia taswira iliyoko kwetu ama kwa baadhi ya jamii, ikiwashwa Qur'ani kwa nyumba ya jirani utasikia kheri, kuna mtu kaondoka nini? Picha imefika kiwango hicho. Kuna bwana mmoja anaeleza kisa chake, asema nilikwenda kumtembelea shangazi yangu, amati yangu, nikalala kwake. Asema asubuhi kama ada yangu naamka kuswali na nina wirdi wangu wa kusoma Qur'an. Asema nikasoma, sauti kidogo ilikuwa juu kidogo kusikika. Asema amati yangu mashangazi yangu akaja mbio alipoisikia ile Qur'an, akaniambia fulani, wasoma Qur'an? Amwambia naam. Amwambia kwema, kuna yote ameondoka katika familia? Ushaona namna ilivyofungamanishwa? Nikiwa ukisoma Qur'ani kuna mtu amekufa, kuko salama, kuna yote amfariki katika familia? Ambia la, ni wirdi wangu Qur'ani wa kila siku. Sasa tumeifungamanisha Qur'ani na nini? Na kifo. Ndio unaona baadhi ya nchi za Kiarabu akifariki mfalme vinasimamishwa vipindi vyote, series zote zilizokuwa zachezeshwa pale kwenye station zao zinasimamishwa, ambapo cheza Qur'ani siku tatu nzima. Na walipokuwa hai mbona hamuzichezi? Unaona? Kwa hivyo si makosa Qur'ani kukithirisha kuisoma unapokuwa umfiliwa, wakati imani iko juu, si neno. Si makosa Qur'ani kutabaruku nayo, si makosa Qur'ani kujitibu nayo, lakini Kabla ya yote hayo, lazima tufahamu kuwa Qur'an ni kitab hidayah, yahdi ila rushd, inaongoza katika rushd. Rushd ni istiqama, rushd ni salah, ni kunyoka, kuwa katika njia ya sawa, kuwa katika njia ya wema. Na kuna tofauti kati ya rushd na rashad, ingawa baadhi ya maulama wasema ni sawa, lakini imekuja kwingine rushd, imekuja kwingine rashad, na hapa hapa ndani ya sura zimekuja zote mbili katika Suratul Jinn. Nini tofauti kati ya rushd na rashad? Kutokamana na matumizi ya Al-Qur'an Al-Karim inaonyesha kuwa rushd inatumika katika jambo linalofungamana na dunia na akhera, tofauti na rashad inakuwa ni kwa akhera peke yake, kutokamana na matumizi ya nini? Ya Qur'ani. Fa in anastum minhum rushda, sawa, waleeni wale mayatima, ukimwona ashakuwa mkubwa, amekuwa anafahamu sasa mambo ya maisha, waweza kumregeshea yale mali yake. Kwa hivyo ni kitu ambacho kwamba chafungamana na dunia, chafungamana vile vile ni na akhira, tofauti na rashada ni ile inayofungamana na nini? Na akhira. Kwa hivyo aljin waliposikia majini maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walitambua moja kwa moja kwa maneno haya yahdi ila rushd, yanaongoza na yanaelekeza katika nini? Katika uongofu, katika njia iliyonyoka. Maana yake nini? Ni kuwa ni kinyume chake maneno tulokuwa tukiyasikia, maneno tulokuwa tukiambiwa na Ibilisi ambaye ndio kiongozi wao, laanatullahi alaihi, ni kuwa ni maneno ya dalal, maneno ya upotevu. Ikiwa haya yamesifiwa ni maneno ya rushd, ina maana yale ni maneno ya dalal. Ikiwa haya yanaongoza, yale yanafanya nini? Yanapoteza. Yahdi ila rushd. Taib, walipoiona ile haki moja kwa moja fa hawakuchelewa, Fa ya taqib, fa inajulisha pale pale, hakuna kuchelewa. Fa amanna bi, tukayaamini. Na tumetaja katika darsa iliyopita kuwa hawa mabwana hawa kipote cha majini ni kama wale saharatu Firauna, wale wachawi wa Firauni walipoletwa ili wafanye uchawi wao mbele ya Sayyidina Musa, walipoiona haki moja kwa moja nini? Kharru sujada, walipomoka wakamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale pale. Amantum lahu qabla an adhana lakum, Firauni anawaambia mumemwamini kabla niwape ruhusa. Wakamwamini Sayyiduna Musa pale pale bila kuhofia. Kwa nini? Kwa Firauni kule atatuadhibu, atatutesa. Na hao majini ni vile vile wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kuhofia Ibilisi atatufanya nini, atatuadhibu, atatupa adhabu kali. Kwa hivyo pale pale faamanna bihi, tulipoiona ni haki na inastahiki kufuatwa na kuaminiwa, faamanna bihi. Swali linakuja hapa ni kuwa ni wangapi ambao kwamba wanayasikia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wala wasiamini wala yasiwaharakishe. Leo ukisikia akhbar za salaf, wema waliotangulia, mtu alikuwa anaweza kubadilisha maisha yake kwa aya ama kipande cha aya. Nasemekana Al-Fudail ibn Iyad, moja katika waja wema wakubwa wa salaf, mwanzo mwa maisha yake alikuwa ni mwenye kuvamia nyumba za watu usiku na kuiba, mwizi yani. Siku hiyo anapanda ukuta, ataka kuingia katika nyumba ya watu kuiba, mara anasikia Qur'ani inasomwa huko, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikrillah, haijafika bado wakati kwa wale walioamini nyoyo zao zipate khashia kwa kutajwa Mwenyezi Mungu. Kipande cha aya tu pale pale akasema ana ya Rabb, imefika. Akawacha wizi, akashika ibada, akabadilika kutoka kuwa mwizi mpaka leo akitajwa Al-Fudail ibn Iyad, tajika jina kubwa linajulikana kwa elimu, kwa zuhud, anapigiwa mfano kwa uchaji Mungu. Mabadiliko yote kwa sababu ya nini?
Kipande cha nini? Cha aya. Sisi tunasoma ayat ngapi? Zinatubadilisha maisha yetu, zinatuathiri, tutashindwa na majini. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa kitabu anaielekeza kwanza kwa wale washirikina wa Kikureshi, Nyinyi mnaisikia Qur'ani, lakini badala ya kuiamini nyinyi ndio mwanzo munaizuia, kwa sababu taathiri ya Qur'ani ni ya moja kwa moja. Leo hata ukienda katika YouTube kwa mfano, kuna baadhi ya clips utaona watu wasiokuwa Waislamu wanasikizishwa Qur'ani. Kwa mfano mtu anazunguka katika barabara za Amerika ama Uingereza, unaona anachezesha tu Qur'ani, sauti ya msomaji yoyote mzuri, anamwambia sikiza, kisha unipe comment yako. Utaona ule mtu mwenyewe anabadilika, hajui Kiarabu, hajui anachosikiza ni Qur'ani, hajui chochote, lakini ile athari ya Qur'ani ya dhihiri kwake. Na ukija ukisikia comment yake unaona athari kuwa imepatikana kweli kwake. Kwa hivyo athari ya Qur'ani inapatikana moja kwa moja kwa kuisikiliza. Lakini wao walikuwa wakisomewa Qur'ani wakiziba masikio, hawataki hata kuisikiliza. Yani badala waifuate, waongoke, waiamini, wao ndo mwanzo wanaziba. Na si wao tu, na wanakataza na wengine, la tasma'u li hadha alquran, jamani msiende kuisikiliza hii Qur'ani, walghaw fi, ipuuzeni. Kwa sababu gani wanakataza watu wao kwenda kuisikiliza? Kwa sababu wanajua taathirika. Kwa hivyo Alhaq Subhanahu wa Ta'ala katubainishia fa amanna bihi, kuwa wakaamini pale pale wale majini, wakaamini maneno ya Mwenyezi Mungu na wakamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walan nushrika bi rabbina ahada, na hatutamshirikisha Mola wetu na yoyote yule mwingine. Kuonesha kuwa wao walikuwa wanaishi katika ushirikina, yani kama vile shirki ilikuwa imeenea katika jamii ya kibinadamu katika zama hizo kabla ije nuru ya imani kwa kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ukienda pande za Iraq utapata ni majus, watu wanaabudu moto. Ukienda huku Far East ama pande za Asia utapata ni mabudhi, wengine sijui nani, watu wanaabudu masanamu, wenye kuabudu sijui ng'ombe, wenye kuabudu. Shirki ilikuwa imeenea kila kona katika huu ulimwengu, kama vile ilivyokuwa imeenea katika jamii ya kibinadamu, na vile vile shirki ilikuwa imeenea katika jamii ya kijini. Kwa hivyo madamu tushapata uongofu, tushajua kuwa Alhaq Subhanahu wa Ta'ala ndiye Mola wetu, fa amanna bih walan nushrika birabbina, hatutashirikisha tena Mola Subhanahu wa Ta'ala na yoyote yule mwingine, yani tutampwekesha katika kumwabudu Alhaq Subhanahu wa Ta'ala. Na hili ni moja katika maqasid, katika malengo makuu ya Al-Qur'an Al-Karim. Qur'an imekuja kwa malengo. Katika malengo makubwa ya Al-Qur'an Al-Karim ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni tauhid. Kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuthibitisha kuwa yeye ni wahid, ni ahad, la sharika lahu, hana mshirika yeye Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala. Ndio naona thuluthul Qur'an, sura iliyojulikana kama thuluthi ya Qur'ani ni qul huwallahu ahad, ambayo kwamba inazungumzia nini? Inazungumzia tauhid. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kutueleza ama kutunukulia maneno yao, wanasema walan nushrika bi rabbina ahada, sisi hatutamshirikisha Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala na chochote kile. Akaendelea kutuambia wa annahu ta'ala, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotukuka, jaddu rabbina. Jadda inakuja kwa maana ya azama, inakuja kwa maana ya utukufu. Yeye Allah Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mtukufu, ndiye aliyetukuka. Ametukuka kutokana na nini? Mattakhadha sahibatan wala walada, hajachukua sahiba, mshirika wa maisha, mke, wala walada, wala mtoto. Aha, unaona, kuonesha kuwa ile fikra ilokuwepo katika jamii ya kibinadamu ndo fikra ile ile iliyokuwa katika jamii ya kijini. Kwa wanadamu, Mayahudi walisema waqalat alyahudu Uzair ibn Allah, Mayahudi walisema Uzair ni mtoto wa Mwenyezi Mungu, na Manasara akasema nini? Waqalat an-nasara al-masih ibn Allah. Na daima ama moja kwa moja inafahamika kiakili, ukisema kuwa al-Masih ni ibnullah, ni mtoto Mwenyezi Mungu, mtoto huzaliwa na baba na mama, ushamfanya Mungu ndiyo baba, ina maana mamake Masih ni nani? Ni mke, sio ndo sahiba. Ukisema Uzair ni ibnullah, sawa, ina maana mamake Uzair ndiyo sahiba wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halikubakia kwa Mayahudi na Manasara peke yake, bali na fikra kama hii ilikuwa pia kwa Makoreshi ama washirikina wa Kikoreshi, walikuwa wakiitakidi kuwa malaika ni banatullah, wakisema malaika ni mabinti wa Mwenyezi Mungu. Na baadhi ya akwali walikuwa wakisema kuwa Mwenyezi Mungu amemfanya mmoja katika majini wa kike ndiye mke wake, kisha ndo kukazaliwa malaika katika ndoa kama hiyo. Afkar za kijinga, Mwenyezi Mungu atuhifadhi ya Rabbi. Lakini wakafikia kusema kuwa malaika ni nani? Ni banat Allah, ni mabinti wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tayari ushafanya ni watoto, alafu yule mama aliyewazaa ni swahiba. Kwa hivyo fikra hii ya kuwa Mungu ana watoto ama Mwenyezi Mungu ana swahiba, ana mke, ilikuwa ipo kwa wote, sawa wanaojinasibisha na adiyanat as-samawiya, dini zilizoteremka kutoka mbinguni kama Uyahudi na Unasara, na sawa wale ambao kwamba wapo katika shirka, wote walikuwa nao itikadi hiyo. Kwa hivyo kama vile ilivyokuwa imeenea katika jamii ya kibinadamu, vile vile kule ilikuwa imeenea katika jamii ya kijini. Kwa hivyo anasema wa annahu ta'ala, kwa yeye alhaq subhanahu wa ta'ala jaddu rabbina, ametukuka Mola wetu subhanahu wa ta'ala, mattakhadha sahiba wala walada, yeye hana mshirika wa maisha, hana mke wala hana mtoto. Taib, pengine wengine watajiuliza kuna mafungamano gani hawa mabwana kutaja sahiba na walad katika kisa kama hichi ama kadhia kama hii, baada ya kuwa washamsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma Al-Quran Al-Karim. Taban, mafungamano ya kwanza ni kuwa ni itikadi ilikuwa ipo kwao. Mafungamano ya pili ni kama tulivyotaja katika darsa iliyopita, kwa baadhi ya akwali ama baadhi ya riwaya zinathibitisha kuwa sura aliyoisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya Fatiha ilikuwa ni Surat Maryam. Na katika Surat Maryam kumetajwa kadhia Sayyiduna Isa na mamake Sayyidatuna Maryam, ambaye kwamba ndio sura imepewa jina lake. Kwa hivyo moja kwa moja baada ya kuisikia Surat Maryam ndo akasema maneno kama haya. Taib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokuwa na sahiba na walad, kutokuwa na mke na mtoto, ni kuonesha adhama yake na utukufu wake, kwa sababu kikawaida katika maisha ya kibinadamu hata ukawa ni adhimu kiasi gani, unahitajia vitu hivi viwili. Cha kwanza, utakuwa una shahwa unahitajia kuzitoa. Kwa hivyo shahwa zile zinahitajia nini? Swahiba, zinahitajia swahiba, na pengine mmoja asimtoshe, na wafalme wajulikana kwa kubadilisha wake ama kwa kuwa na wake na vijakazi wengi. La kwanza hilo. Taibu walad, habli min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaquba, mfalme atakao kumrithi ule uongozi. Unaona, mfalme ikiwa hakuzaa kichwa cha mzunguka, nani atakayekuwa waliyul ahd? Nani atakayeshika ufalme baada yangu? Nani atakayenirithi? Kwa sababu anajua kuna siku atafariki, namna atakapokuwa pamoja na ufalme wake, atakaishi umri mrefu, lakini kuna siku. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana shahwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haishi, huwa al-awwal wal akhir. Kwa hivyo hahitaji wa kumrithi wala hahitaji wa kukidhi naye shahwa. Kwa hivyo mattakhadha sahibatan wala walada. Naam, Alhaq Subhanahu wa Ta'ala kaendelea kunukuu maneno ya majini, wa annahu kana yaqulu safihuna ala Allahi shatata. Wa annahu huwa kana yaqulu, alikuwa akisema. Nani walikuwa akisema? Safihuna, mjinga wetu. Angalia moja kwa moja walipoamini walimtambua tu yule ni mjinga, na kwa sababu walimtambua ni mjinga, kwa sababu wamejua kuwa alikuwa anawachezea akili zao na anawafanya wao ni wajinga. Na ndo sababu ya kufaulu Ibilisi laanatullahi alayhi siku zote, fastakhaffa qaumahu faata'u. Ukitaka watu wakutukuze, wafanye wajinga tu, wachezee akili zao, basi utaheshimika sana na utabebwa na utatukuzwa. Ikiwa hakuna ambaye kwamba anaweza kupambana na wewe kifikra, ambaye kwamba anaweza kukubana, utajikuta uko peke yako na wote walioko chini. Wa Masri wana msemo wao, wanasema siku moja Firauni aliulizwa, ile faranak so, kitu gani kimekufanya wewe Firauni kukufikisha kiwango hicho mpaka kudai uungu? Akasema mala haddi limini, yani sijapata mtu wa kunifunga ama wa kunishika wa kunibana. Nimepata uwanja uko wazi, watu wajinga, nikacheza na akili zao, basi wakaendelea kuniabudu. Yale aliyosema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, fastakhaffa qaumahu faata'uhu, akawafanya wajinga wale watu wake wakamtii, lakini wangekuwa na akili zao wasingeenda nyuma yake. Yani vipi mwanadamu mwenzao anzaliwa, unajua kesho kutwa tafariki, aseme ana rabbukumul a'la ma alimtu lakum min ilahin ghairi, jamani mimi ndio Mola wenu wa juu, kisha watu nyuma yake waenda wakimwabudu. Istighfaf. Na hili ndio linalotokea mpaka leo, mpaka siku ya Kiyama. Leo tutachezewa mara ngapi? Ahadi ngapi twapewa na hazitimizwi? 207 tupewa ahadi ngapi? Kisha tukatimiziwa ngapi? 2012 tupewa ahadi ngapi? Kisha zilitimizwa ngapi? 2017 na sasa tupewa ngapi za 2022? Na tunayakini hazitotimizwa. Lakini fastakhaffa qaumahu faata'u. Mmoja asema msifanye wasiwasi, tutawatengezea mabomba ya maziwa yatakuwa yanawaletea mpaka majumbani. Mabomba ya maziwa jamani. Fastakhaffa qaumahu faata'u. Hii ndio siasa inayotumika mpaka leo katika nyanja zote. Si sharti iwe katika nyanja ya siasa, kokote kule. Inshallah katika kampuni, kwenye idara, inshallah katika siasa, inshallah katika taalim, upande wote. Fastakhaffa qaumahu. Hakuna watu wajiita waungu leo ulimwenguni, na si kuna watu wako chini yao. Fastakhaffa qaumahu faata'u. Hichi ndicho alichokifanya Ibilisi laanatullahi alayhi. Wa annahu kana yaqulu safihuna ala Allahi shatata, asema yule safihi wetu. Kauli ya wingi katika maulama ya jamhuri kuwa safihi hapa alokusudiwa nani? Ni Ibilisi laanatullahi alayhi, ndio mjinga aliyokusudiwa hapa. Wengine wakasema safihi aliyokusudiwa hapa ni wajinga katika majini, si mmoja wala si wawili, Kuna masafihi kadhaa katika jamii ya kijini. Wa annahu kana yaqulu safihuna ala Allahi, alikuwa akimsemea Mwenyezi Mungu shatata. Shatat ni alghuluwu fil kufr, kuvuka mpaka katika kukufuru. Yani imagine yule Ibilisi laanatullahi alayhi alikuwa akitoa maneno mabaya kumhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Yani kitu alichokuwa kikifanya kwa wale mabwana majini wadogo wadogo wale na mashetani ni kuwatoa katika itikadi ya tauhidi kwa kumsema vibaya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wale kwa sababu ndo waliokuwa wakiasikia wakaathirika nayo, walikuwa bado hawajaisikia Qur'an na kupata uongofu. Na hapa takatuwe makini eh? Wenye shatat ni wengi katika ulimwengu wetu, na haswa katika hizi zama za social media. Leo ukiingia katika YouTube, kila mmoja na chaneli yake hujisemea. Wenye fikra za atheism wamejaa, wenye fikra za ilmania wamejaa, kila fikra utazipata mule ndani. Kwa hivyo usiwe makini ukawa na wewe utafanyiwa istighfafu kama walivyofanyiwa hawa na Ibilisi, ukaenda ukawasalimishia sikio lako, ukaenda ukawasalimishia akili zako. Kuna wengi ambao kwamba wengine tunawajua na tunawafuatilia katika tiba mpaka sasa, wamebadilishwa imani zao kwa kupitia hizo clips zilizoko katika YouTube. Huna haja kwenda kuzisikiliza ukaenda ukavurugwa. Na uslubu anaotumia wengine utaona anakutajia mpaka maraji, atakutajia sijui tafsiri ya Ibn Kathiri inasema hivi. So wewe ukisikia vile unaweza kusema huyu hawezi kusema urongo, ananukuu kutoka kwenye kitabu. Tatizo sio kunukuu, tatizo ni ufahamu wake katika kile anachokinukuu. Nini anachokikusudia haswa, ataka kukifasiri vipi? Na ndo naona aya iliyofuatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia nini? Wa anna dhananna an lan taqula al-insu wal-jinnu ala Allahi kadhiba, na sisi tumedhania kuwa majini ama wanadamu na majini hawawezi kumzulia Mwenyezi Mungu urongo. Hii ilikuwa ni dhana yao, lakini wakaja wakapata kuwa ni kinyume. Kumbe anazuliwa Mwenyezi Mungu urongo, kumbe anasemewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala urongo. Kwa hivyo kile ambacho kwamba wewe unakitazama pengine katika YouTube, unaona huyu bwana ananukuu, hawezi kumzulia mufasir mrongo, hawezi kumzulia Mwenyezi Mungu urongo, kumbe ndo ainul kadhib, ndo urongo wenyewe. Kwa hivyo kuwa makini eh? Naam. Wa annahu kana yaqulu safihuna ala Allahi shatata, alikuwa akisema urongo, akisema maneno ambayo kwamba ni yenye ghulu, kuvuka mpaka katika dini, katika kukufuru. Alhaqu subhanahu wa ta'ala akaendelea kutuambia wa anna dhananna an lan taqula al-insu wal jinnu ala Allahi kadhiba, na sisi tumedhania kuwa wanadamu na majini hawawezi kumsemea urongo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini walolipata kihakika ni kwa wanaweza eh? Wamesema shatat, kiongozi wao alikuwa akisema shatat kumhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa kuna malhadh muhimu sana nataka niashirie. Moja katika sababu ya matatizo makubwa katika jamii zetu ni kuwa na sisi tumeingia katika mtego huu, chochote anachokisema jini na sisi tunakichukua kizima kizima. Nikisema hivi namaanisha anakuja raqi mwenye kusoma ruqya eh? Amekuja mtu kwake amepatwa na jini, shona, alafu anaanza kumhoji eh? Nani huyo aliyekutuma? Nisikize kwa makini eh? Nani aliyekutuma? Kisha yule mgonjwa anatamka eh? Kwa kuwa ndo jini linasema sasa, mamangu. Nani? So moja kwa moja inavyofasirika nini? Mamake kamroga huyu, mamake amekwenda kwa wachawi kumtia majini. Natija inayopatikana baada ya hapo nini? Mtu anakata kizazi, anamkata mamake. Kuna watu tunawajua familia zingine kule pande za kwetu, sijui huku pande za Ugiriamani kule Coast na nini, tuna watu tunawajua wamemchinja mzazi wao wakamkata vipande vipande, kwa sababu wana itikadi kwa yeye anawaroga mzazi answali mzaa. So naona hatari eh? Nani aliyekutuma? Ndugu yangu ama ndugu yake, jini ilo anazungumza eh? Ndugu yake. Kwa hivyo natija inayopatikana nini? Kukata kizazi eh?
Mtu kuanzia siku hiyo anampiga vita ndugu yake, hataki kumuona, hataki kumsemesha. Taib, kwa nini anachokisema yule jini tukichukua kizima kizima, na sisi tunajua jini ni mrongo? Na ikiwa alimzulia Mwenyezi Mungu, ala Allah, yakulu safihuna ala Allah shatata, ikiwa anamsema Mungu itakuwa mimi na wewe, sisi nani sisi tuseme? Sasa tuwe makini kidogo hapa eh? Kuna watu wameteta na wazazi wao, kuna watu wameteta na ndugu zao, kuna watu wameteta na familia zao. Basi tu wameambiwa kwa jini limesema aliyemroga ni fulani. Kwa nini wewe chukue mazima mazima? Kwa makini hapa eh? Wala haimaanishi kuwa nduguyo ama familia yako hawezi kukuroga, la, haimaanishi hivyo. Lakini na wewe usiende kuchukua mazima mazima ukaamini moja kwa moja ukakata kizazi chako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kutuambia, wa annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Wa annahu, nakuwa kana rijalun minal jinn au minal ins, kuna watu katika wanadamu walikuwa wakifanya nini? Yaudhuna birijalin minal jinn, wakitaka msaada na wakijikinga kwa kupitia watu katika majini. Kuna wanaume katika majini. Baadhi ya maulama wanasema hii aya inathibitisha kuwa jinsia mbili pia zipo katika majini eh? Kuna majini wa kiume na majini wa kike, na taban kama tulivyosema wanazaana kama vile wanadamu wanavyozaana. Taib. Wa annahu kana rijalun min al-ins, kuna watu katika wanadamu yaudhuna, wakitaka msaada na kujikinga na nani? Birijalin min aljinni, kwa watu katika majini. Lakini kilichotokea nini? Fazaduhum rahaka, wakawazidisha taabu, wakawazidishia taabu. Nini maana yake? Wanavyotaja baadhi ya maulama ni kuwa wakati wa jahilia kulikuwa baadhi ama watu wanapotoka kwa mfano kwenda katika misafara, usiku umewapata wako katika sehemu kiza, ni jangwa, sehemu inahofisha inaogopesha. Na hasa wao walikuwa na zile itikadi kuwa kuna kitu kinaitwa al-ghul, kuna kitu kinaitwa al-anqa, kuna vitu vilikuwa kwenye vichwa vyao tu, haviko katika ardhul waqi. Yani utapata kuna mtu kwa mfano anaitakidi kuwa kuna mnyama mkubwa kushinda wanyama wote anaitwa al-ghul, sijui kuna ndege mkubwa anaitwa al-anqa. Sasa zile fikra ziliyoko katika vichwa vyao na kiza kilioko katika ile sehemu, na si mji, ni sahara, kunaogopesha, sio? Sasa walikuwa wakifanya nini? Akifika sehemu kama ile anasema naudhu bisayyidi hadha alwadi, jamani, tunajikinga na bwana wa hili bonde, bwana wa hii sehemu. Yani wakikusudia kiongozi wa majini wa sehemu ile, wakitaka msaada kutoka kwa nani? Kiongozi wa majini katika ile sehemu. Na majini nao wako makini eh? Wakishajua watu wana hofu kama hiyo, ndo wanawachezea kusudi. Sasa mtu amekaa na mbuzi wake, mara ana mbuzi moja mbebo ampotea, akisema a'udhu bisayyidi hadha alwadi, mara mbuzi ameregeshwa. Angalia jini anavyomchezea eh? Taib, kwa nini anafanya hivi? Ili iendelee ile fikra ya kuwa anayenikinga nani? Jini. Na mimi ili nihifadhike na mali yangu ihifadhike, niendelee kutaka kinga kutoka kwa nani? Kwa jini. Fastakhaffa qaumahu fata'u. Wacha tuendeleze hii fikra eh? Wacha tuendeleze haya mawazo, waendelee hivi hivi, wapate kutuabudu sisi, wasimwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wa annahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna birijali min al-jinni, wakitaka msaada, wakitaka kinga kutokana na watu katika majini. Na haitoshi kuwa ni wale waliosafiri tu, baya zaidi ni kuwa wakirudi wanakwenda kueleza, da, ilikuwa sehemu fulani shekhe, kulikuwa na jambo zito kweli, lakini niliposema a'udhu bisayyidi hadha alwadi, mambo yakawa mazuri vile vile mambo yakarudi kuwa mazuri. Sasa na yule aliyoko mjini kule, yeye ashasikia ile story, anaenda kumwambia mwingine, zinazunguka hivyo hivyo. Kwa hivyo watu wanajengeka kifikra, ukitaka kukingwa wewe rudi kwa nani?
Bwana wa majini katika eneo uliokuwa ndani yake. Wa annahu kana rijalun min aljinni ya'udhuna birijalin wa annahu kana rijalun min alinsi ya'udhuna birijalin min aljinni fazaduhum rahaka, wakawazidisha taabu. Nani akamzidishia nani? Maana hapa tuna wanadamu na tuna majini. Nani fa'il na nani mafaul? Je, ni majini wamewazidishia binadamu rahak ama ni binadamu wamewazidishia majini rahak? Zote mbili zawezekana, na hizi zitatofautiana kwa kutofautiana maana ya rahak. Rahaka inakuja kwa maana nyingi katika lugha ya Kiarabu. Inakuja kwa maana ya tughyan, kuvuka mpaka katika kufru. Inakuja kwa maana ya ithm, madhambi. Inakuja vile vile kwa maana ya taabu. Inakuja kwa maana mbalimbali. So itategemea ni maana gani ndio utajua fa'il nani na maf'ul nani. Tukichukua maana ya taabu, tukichukua maana ya nini? Ya taabu, inaonesha kuwa fa'il ni majini, maf'uli ni binadamu. Yani majini wakawazidishia binadamu tabu, kwa sababu yule binadamu alikuwa na hofu mwanzo, akifika sehemu kiza, jangwa, ana hofu, sio? Yuko katika dhiki na tabu. Sasa walipoendelea wale binadamu kuwategemea majini na kutaka kinga kutoka kwao, ikawazidisha ile tabu, ikawa sasa mtu hawezi kuishi bila wao. Ama ukija kwa maana ya tughyani, ya kuvuka mpaka katika kufri, ni kwa binadamu wao ndo wamewazidisha majini hilo, yani walipowahisisha kuwa hawawezi kuishi bila wao na hakuna anayeweza kuwakinga isipokuwa ni wao. Kwa hivyo wakazidi tughyani, wale majini wakazidi kufru, wakaona sisi hawa hawawezi kwenda bila sisi. Kwa hivyo itategemea na maana utakayoifasiri, Wote anaweza kuwa ni fa'il na anaweza kuwa ni mafuuli. Tumalizie aya mwisho kwa sababu ndio marhala ya moja na ndio tumependekeza ama tumependelea tuzifasiri zote kwa pamoja ili tuingie katika marhala ya pili kuanzia aya ya 8. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia wa annahum, hakika wao majini, dhannu, wamedhani, kama dhanantum, kama mulivyodhania nyinyi wanadamu. Wamedhania nini? Alla yab'atha Allahu ahada, kuwa Mwenyezi Mungu hatofufua mtu. Kwa hivyo ile fikra iliyokuwa kwa Makureshi kuwa sisi tukishafariki mambo yetu yameisha, wama yuhlikuna illa ad-dahr, hakuna kitu chaitwa kiyama, hakuna kitu chaitwa hisabu, hakuna kitu kinaitwa kufufuliwa. Fikra hii ilikuwa vile vile kwa nani? Kwa majini. Kwa hivyo wamedhania majini kama mlivyodhania nyinyi, alla yab'atha Allahu ahada. Na huu ni mushkila mkubwa sana, na ukipatikana mushkila kama huu, basi kiumbe kinakuwa hakina mipaka katika kufanya kufru. Yani anapokuwa mtu amejengeka kuwa hakuna kitu chaitwa kufufuliwa, hakuna siku ya kiyama, hakuna kufanya hisabu, atamjali nani? Madamu mimi ndo mambo yamekwisha, nitafanya kila nitakacho. Lakini kinachomzuia mtu kutokana na kufanya maovu ni kujua kuna hisabu mimi nitafanyiwa, kuna maswali nitakwenda kuulizwa. Lakini sasa huyu anaona kuwa hatotumilizwa, atajizuia nani? Atafanya kila anachokitaka. Sasa unaona zile khatawati walizopitia hawa majini, ni kwa kwanza walisalimisha masikizi yao na akili zao, wakamkabidhi Ibilisi. Ibilisi akazichezea akili zile kwa kutia fikra za ilhadi kwao, kwa kuwatia shubha katika masikizi yao na akili yao. Haitoshi hivyo, wakawa wanadhania kuwa Ibilisi hawezi kumzulia Mwenyezi Mungu urongo, kumbe ana urongo mwingi anaosema, shatata, amevuka haswa katika kule kusema urongo. Lakini haitoshi, na wakahisishwa kwa hakuna kufufuliwa wala kuadhibiwa, kumbe kupo kufufuliwa na kuadhibiwa. Na kama vile wanadamu wataadhibiwa, na majini vile vile wataadhibiwa. Tunasema anna minna alqasituna wa minna duna dhalika, itakuja huko mbele. Wako wema na wako waovu. Wema watapata ujira wao na waovu vile vile wataadhibiwa. Kuna bwana mmoja alikuja kwa Imam Abu Hanifa rahmatullahi alayhi, Akamwambia Imam, nasema yarhamkumullah, kuwa mashetani wataadhibiwa siku ya Kiyama. Wataadhibika vipi na wao wameumbwa kutoka na moto? Yaani umemchukua shetani umemtia katika, umemchukua ile jini ukamtia wapi? Katika moto. Yeye ameumbwa kutoka na nini? Moto. Atapata vipi hiyo adhabu? Na ndio kitu ambacho kwamba ameumbwa nacho. Unajua mara nyingine hakutakikani majibu ya maneno eh? Mara nyingine kunahitajika majibu ya vitendo. Alimam Abu Hanifa kulikuwa na jiwe pale la udongo, akampiga nalo yule bwana. Yule bwana akasema ah, akamwambia umeumia? Akasema eh. Akamwambia wewe umeumbwa kutoka na udongo, mbona udongo umekuumiza? Akamwambia basi na moto pia utaumiza moto. Kama vile udongo unaweza kuumiza udongo, na vile vile moto unaweza kuumiza moto. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuhifadhi kutokana na adhabu yake. Hii ni marhala ya kwanza. Baada ya hapo sasa tutakuja kuona sababu ya kufikia hapa, mabadiliko yalipatikana wapi? Ni kwa wao walikuwa wakipanda mbinguni, ndio kukaja kukatika, kulikuwa na makombora wakipigwa nayo huko. Biidhnillah, Mungu akitupa umri na afya, katika darsa inayofuatia tutakuja kueleza. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.